Toka. Toka. Neema. Tunamtaka mama yetu. Ondoka.
Kuna binti nimeonana naye. Ah we. Mungu anajua kuumba bwana. Ah! Ndugu yangu.
Binti tena?
Oya. Oya Gege, mwanangu. Mungu anajua kuumba. Sikufichi, nataka kumpenda sana yule mwanamke.
Kumbe ndo maana ina maana kati yako na shemeji ugomvi huishi. Kumbe ndo tatizo nishajua sasa.
Sio shida wewe, ni mimi na shemeji. Yaani unajua sio hivyo. Unajua kwa sababu gani? Kama mwanamke mzuri, mpe sifa yake.
Wewe si una mkeo ndani kaka?
Ndiyo naye.
Wanawake wazuri unafikiri wanaisha kwani?
Hawaishi. Lakini ni mzuri na muhitaji, namtaka yani yule mwanamke.
Kwa nataka wanawake wawili sasa.
Ikiwezekana. Kwa sababu wewe mwenyewe unamjua shemeji yako. Shemeji yako maneno mengi hapa, kwa nimetoka zangu nyumbani, nimemwacha anaumwa. Nataka nielekee zangu kwanza kazini, nikombe ruksa baadaye ndo nirudi zangu nyumbani. Lakini yule mwanamke niliyokutana naye, lazima nimtafute.
Kwani mumeona mitaa ipi kaka?
Nikwambie, ili mradi umfuate.
Sasa kaka mimi pia unanificha yani, si ndio? Hebu niambie bwana, mama mtaa huu sijaona pesa kali kama hivyo ambazo unazungumza wewe.
Sio kwa wanawake wazuri. Sio kwa wanawake wazuri. Vitu vingine nitakwambia, lakini sio kwa mwanamke mzuri niliyokutana naye. Ili mradi ukanipika.
Kwa kaka uniamini au sio?
Ukaenda kusema bwana Brown ana mke, Brown ana Kendi, Brown ana nini? Sitaki mwanangu.
Sasa kaka, kama unavyojua mwenzako hapo, mdomo mzito. Sijui unanielewa. Kwa kama kuna vitu vizuri kama hivyo kaka, tunaconnectiana tu chapu.
Yaani kuzingatia wewe.
Si ndio? Mimi si ndugu.
Mwanamke ambaye nampenda mimi nikupe wewe.
Mimi ni ndugu yako kaka.
Sahau, sahau, sio kwa mwanamke.
Kwa nataka mimi niteketee.
Sio kwa mwanamke. Wewe ndio ndugu yangu, lakini sio kwa mwanamke ambaye nimetokea kumpenda baba. Achana nazo hizo.
Acha hizo bwana kaka. Huo ni chunusi kibao zimejaa hizi kaka. Eh?
Kwa una ugumu wako.
Tunasaidiana bwana. Sio ile midomo mizito kaka.
Shemeji yako.
Aha. Sawa.
Halo.
Hivi mwanaume una tatizo gani lakini? Eh? Yaani wewe umeondoka hapa nyumbani umeniambia mke wangu naenda kuomba ruhusa kazini nije kupeleka hospitali. Mpaka muda huu hurudi. Unarudi saa ngapi?
Basi mama, nakuja, yani nakuja mama yangu, nakuja haki ya Mungu. Yaani hapa ndo nipo njiani, nishaomba ruksa nakuja.
Hebu nyamaza Brown. Yaani wewe unataka mimi niongee tu, alafu useme Kendi mkorofi. Hivi ni haki kweli jamani? Eh? Au mpaka nipe cha kusema maiti yangu ndani?
Nakuja bwana.
Sio mkali kaka. Huyo ndo mwenye mali yake, ni haki yake kulalamika. Sijui unaelewa. Kwa hiyo kuwa mpole kaka, rudi nyumbani mkajenge myamalize.
Jinga mwanamke. Sasa mwanangu mimi nikwambia naenda kuomba ruksa, anaanza kunichezea, mimi nataka nife sio maiti. Mimi sitaki bwana.
Asa sikia, nipe namba hiyo pisi basi kabla hujaondoka.
Wagege sawa. Mwanangu mimi ngoja niende kazini kuomba ruksa narudi nyumbani, mwanamke mwenyewe umemuona kama huyo.
Oh, hiyo namba vipi sasa?
Yaani kuna wanaume wengine sijui hata akoje jamani. Sijui aliumbwa siku gani ya Rabi jamani. Mimi mwanaume anajua kusema mke wangu hayuko vizuri. Anaenda huko kutokomea. Na tumeona kabisa anaenda kuaga tu ofisini anarudi.
Mbona umekaa nje? Wakati hali yako sio nzuri.
Kumbe unajua kwamba hali yangu sio nzuri. Umeniambia kabisa unaenda tu kuaga kazini unarudi. Haya, umechukua muda gani? Masaa 7 kuaga tu kazini kweli au ulipitia kwa mara yako kwanza huko?
Mke wangu.
Mke wangu.
Siwezi nikafika tunakuomba ruhusa na kurudi nyumbani. Lazima nifuate principles pale kazini. Ana maana nimesubiria mambo yote yamekaa sawa na nimepata ruhusa kwa ajili yako. Na umenipa siku moja tu kuja kupeleka hospitali. Wewe unafika hapa mara unaanza kulalamika, nipitie kwa sijui kwa malaya zangu, mbona maneno ya kutoka sana mwanamke? Yaani nimeacha kazi zangu kwa ajili yako. Nimeacha kila kitu changu kwa ajili yako. Kwa sababu najua mwanamke wangu ni mgonjwa, ni nyumbani tena bado nipokee vizuri, mume wangu hivi na hivi. Unaanza kutolea maneno ya kashfa.
Kwa hiyo unaniambia sijui huwezi tukafika ukaanza kuaga ukarudi. Ulivyoniahidi kwamba unaenda kuaga tu na kurudi, kwa bila kukupigia simu ungerudi saa ngapi? Nijibu, sio naangalia chini.
Ningerudi sasa hivi. Kwa sababu najua nilimwacha nyumbani mtu mgonjwa. Kajiandae basi twende hospitali.
Hivi mume wangu utakuwa lini wewe? Mbona akili zako na umri wako ni vitu viwili tofauti?
Kajiandae twende hospitali mama.
Usinifokee bwana, wewe umenikosea bado unibembeleze bado unanifokea tena.
Basi mke wangu, kajiandae twende hospitali.
Nipande kichwani mimi basi mke wangu. Yaani umenikosea bado niombe msamaha basi mke wangu ndio nini? Mbavu wewe. Haya, kabadilisha nguo nipeleke hospitali sasa hivi. Dakika moja nakupa.
Siendi. Jipeleke mwenyewe, pumbavu wewe.
Dani!
Noko.
Sasa nipeleke hospitali. Nitaenda mwenyewe kwani sina miguu shamba.
Brown. Kaka Brown. Kaka Brown. Vipi? Haya, kulikoni? Mbona muda huu? Muda huu utakuwa kazini? Mbona uko hapa?
Kaa chini kwanza tuzungumze.
Sasa tuongelee ndani bana. Mimi nimechoka, nimetoka juani huko.
Oh, kaa chini basi tuzungumze basi.
Yaani wewe? Ah, lengo lako nini tu mimi mjeuri. Haya.
Unajua ndugu yangu, mimi naona wakati wa kwenda jela sasa umefika.
Kaka. Ushagombana tena na mke wako. Maana wewe na mke wako nao kila siku visasi, kila siku visa. Kwa nyinyi mna shida gani? Si mlipendana wenyewe mkaoana?
Mimi sina shida. Ila wifi yako ndo mwenye shida. Sikufichi dadangu, sawa? Jana usiku alikuwa anaumwa. Nimeelewana naye vizuri. Mimi nenda ofisini kuomba ruhusa. Nikishapata ruhusa narudi na kupeleka hospitali. Sawa sawa. Nenda ofisini ananipigia simu ananisumbua. Nikaona basi haina jinsi, narudi nyumbani, nafika tu anaanza kuniwashia moto. Hata sijapumzika. Sio umeenda huko, yani maneno ya kashfa. Sijakaa sawa, akachukua maji kanilowanisha. Ona mamangu, ona. Na mwenyewe ndo ngozi inaanza kukauka. Hivi ni heshima kwa mtoto wa kike? Mara nimeka vibaka nipiga kibao. Yaani sasa hivi mpaka yani ananyanyua mkono wake ananipiga. Yaani kwa vitu vingine vya aibu kabisa mpaka naogopa kukusimulia.
Kwani wifi yangu ana shida gani lakini?
Bwana ungekuwa unamuuliza wewe hivyo. Kwa sababu mimi simuelewi kabisa yule mwanamke. Kama kapata mwanamume mwingine basi aniambie, kama kanichoka niachane naye. Kwa sababu sio mitihani kama hiyo. Hana mimba, hana tatizo. Yaani hapo tu hana mimba. Je, akipata mimba? Si nitateseka mtu. Kamuli kenyewe haka.
Jamani. Unajua nyinyi mnashindwa kuwaelewa. Mnachogombania hasa nyinyi ni kitu gani? Mbona nyinyi ni watu wazima lakini? Yaani nyinyi kila siku vurugu. Yema anipigia simu wifi, kakaako sijui nini. Wewe naye huku mdogo wangu wifi jamani.
Nisikilize nikwambie, sawa? Mimi naona leo nikirudi nyumbani naenda kumuua yule mwanamke. Kwa sababu hasira niliondoka nayo pale sio hasira ya kawaida. Unaelewa? Kwa hiyo basi mimi ninachokuomba ndugu yangu, naomba usiku ukifika nipumzike hapo tu kwenye sofa. Ili mradi kesho asubuhi niende nikabadilishe nguo nielekee zangu kazini. Sawa?
Sasa kaka, upumzike kwenye sofa. Chumba cha gani kinafanya kazi gani? Kwani kile chumba cha gani si kwa ajili ya ndugu zangu? Utalala kwenye chumba cha wageni, hapa ni kwako. Hata haina haja kulala kwenye sofa.
Sawa. Nimechoka. Kaniletee kwanza hata maji ya kunywa.
Hamna kulala hapo, hamna kulala hapo chini kaka. Amka tunakaa ndani.
Kaniletee kwanza maji.
Ah. Shanga miguu zako.
Hebu kwanza. Wapi? Ulisahau nini hapa? Wewe si uliondoka kwa dharau na jeuri wewe. Umesahau kitu gani? Niambie.
Nisikilize nikwambie Kendi, sawa?
Acha niende zangu ndani. Nikabadilishe nguo niende zangu kazini. Sihitaji kupigizana kelele na wewe kabisa.
Acha niende zangu ndani nikabadilishe nguo niende zangu kazini. Huko ulipotoka hamna nguo?
Naomba unipumzishe.
Eh? Huko ulipolala hamna nguo Brown, nakwambia hivi, humu ndani uingii. Ongea lingine. Ongea maliza uondoke. Hapa ndani hamna njia yako hapa.
Tafadhali, naomba unipumzishe. Nipumzishe Kendi. Sitaki kupigizana kelele na wewe. Nishachelewa kazini, niache basi niingie ndani.
Yaani mwanaume wewe huna haya wala haujui vibaya. Eh? Mwanaume wa mtu, mume wa mtu, unalala nje unanirudia mimi saa hizi. Nataka kubadilisha nguo niende zangu kazini. Umelala wapi kwanza? Hem, nijibu.
Nisikilize nikwambie. Nisikilize nikwambie. Nimetoka kulala kwa Amina kwa sababu ya ushenzi wako ambao umeufanya jana usiku. Mimi ndio kazini unanimwagia maji, unaona raha.
Kwa hiyo sasa hivi Amina amekuwa mke mwenzangu, sio wifi wangu tena eh?
Kendi, usinitusi. Usinitusi. Sawa, usivuke mipaka.
Unajitukana mwenyewe, kaka mtu unaendaje kulala kwa mdogo wako tena wa kike? Eh? Na unaona uko sawa tu, nimetoka kulala kwa Amina. Hivi ni mwanaume kweli rijali kamili wewe? Unaenda kulala kwa mdogo wako? Jamani. He, kweli dunia ina maajabu mengi.
Kwa hiyo mimi sio rijali.
Wewe unajionaje?
Kendi, mimi sio rijali. Kendi, mdomo mdomo wako huo.
Usinifokee.
Mdomo mdomo wako huo. Utakuja kuniona mbaya. Kendi, utakuja kuniona mbaya, mpumbavu wewe.
Kwa kipi? Hem, nionyeshe ubaya wako, nionyeshe. Nionyeshe.
Nitakupiga wewe.
Si upige, piga, piga. Si upige. Piga. Piga tuone. Wewe si mwanaume kweli? Nipige. Zumbukuku wewe. Piga tuone. Nimelala kwa Amina afu umejiachia tu. Kwa hiyo nataka unipige? Piga sasa. Piga. Nakwambia ukinigusa tu hata nywele tu, hamna urisi utakao urisi hapa. Hii nyumba yote inakuja kuwa kwangu. Hivi unajua mimi nimesomeshwa kwa shilingi ngapi wewe? Eh? Pumbavu wewe, mbwa wa hedi, kunguru mwenye laana wewe.
Sawa mama. Umeshinda.
Hamna kupita. Hivi nilikosea wapi jamani? Hivi ni mwanaume kweli kunioa mimi kweli huyu? Hamna kutoka humo ndani nakwambia. Utashinda humo humo, utalala humo humo.
Kwa nini umeingia nyumbani kwangu bila hodi? Simuona hapa nimelala na mume wangu. Akikupiga.
Sija kwa nia mbaya. Nimekuletea chakula. Kunywa taratibu sasa. Ulikuwa una njaa eh? Sasa ukiendelea kuwa mkorofi, unadhani mimi nitaendelea kukusaidia? Kuna muda mwingine utakuwa uwe mpole, kwa sababu mimi nafanya msaada tu juu yako.
Ukitaka niendelee kukuletea hivi vitu, uache ukorofi. Huo sio mlomo, mlomo huu.
Aya, kwenu.
Eh?
Kwenu.
Nisikilize. Sawa, mimi sija kwa lengo baya. Kwa hiyo ushamaliza kula unanifukuza.
Toka. Toka, wanangu wanakuja sasa hivi.
Eh?
Wanangu wanarudi. Nasubiri wanangu warudi shule. Niwapikie pilau. Toka, toka. Toka.
Unaenda.
Toka.
Hichi kitabu kizuri sana.
Sana yani.
Naomba niondoke nacho siku ya leo kwa sababu nimekipenda.
Sawa, nenda nacho hakina shida. Ukimaliza kusoma utanirudishia. Sina jua shemeji yako.
Lakini ndugu yangu, kuna kitu nataka nikushirikishe.
Kitu gani niko kaka?
Lakini usishtuke kwa sababu wewe mimi nakujua, ujuaji mwingi.
Ushaanza mambo yako. Yaani kabla hujaniambia ulichoniitia hapa unaanza kunisema. Yaani wewe sijui upoje.
Amna, sio hivyo mdogo wangu. Sio unajua jinsi gani ninavyokupenda. Ila kuna jambo la umakini sana nahitaji kuzungumza na wewe. Naomba iwe siri yako.
Kaka, unaanza kunitia mashaka unajua. Jambo gani?
Mimi kuna mwanamke nampenda.
He, kaka. Unampenda mwanamke mwingine tena tofauti na ifi yangu.
Hatujawahi kuongea habari za Kendi hapa. Ndio maana nakwambia unatakiwa kuwa makini.
Bro, unajua upo serious?
Nipo serious. Ndio maana kushirikisha. Ningekuwa sipo serious sidhani kama ningeweza kukushirikisha.
Yaani mwanamke mwingine ikiwa bado uko na ifi yangu jamani.
Nimekwambia habari za Kendi hapa tusizizungumzie tafadhali.
Okay, ni mwanamke gani wewe?
Sio siku nyingi utamfahamu ni mwanamke gani. Lakini sihitaji kuambia kwa leo kwa sababu mdomo wako naujua.
Sasa Brown, kama ilikuwa hamna haja ya kuniambia, hasa hapo umeniita ili uniambie nini jamani? Eh? Unaniambia siku hiyo kwa kitu nataka nikwambie. Kitu gani kwa mwanamke nimempenda? Nitajie mwanamke uliompenda eti huwezi kumjua leo. Sasa nataka nimjue lini wifi yangu mpya? Ila poa bana, utakapoona muda wako sahihi wa kuniambia utaniambia, nitamjua. Sitaki kuforce.
Sawa, ila kuna jambo moja nahitaji nikuombe.
Jambo gani tena? Ushaanza. Maana wewe nakujua vizuri mzee wa vizinga. Utasikia mdogo wangu Amina nikopesha 30,000 nitalipana mwisho wa mwezi. Mara unipe 50,000 nitakatana mwisho wa mwezi. Nakujua kaka, alafu kufika mwisho wa mwezi unaingia mitini. Nakujua.
Nisikilize basi. Ndio maana nakwambia penda sana kufunga mdomo wako. Na shida ya 50,000. Naomba unisaidie. Mwisho wa mwezi nitakupa.
Yale yale. Alafu unakusema mimi ujuaje mwingi.
Nifanyie hivyo, na shida.
Sina hela.
Fanya hivyo bwana.
Yaani hapa unishike mashavu, unishike macho, hela sina.
Shemeji katoka bwana, kaenda safari. Sidhani kama kashindwa kuachia pocket money.
Brown, tatizo lako nikupe hela zangu urudishi.
Narudisha sasa hivi, niamini tafadhali.
Sitaki.
Mimi nakujua ulivyokuwa mchoyo, nakutania bwana. Ila kuna kitu nahitaji kukuomba tena.
Kitu gani tena Brown?
Siku nitakayokuja na wifi yako kumtambulisha kwako, ndio siku ambayo nitakuomba hicho kitu.
Brown. Unanitia mashaka ujue.
Mashaka ya nini wewe? Mimi nakwambia.
Yaani nilijua tu. Kwanza ningeshangaa sana kama ungeniacha nilale mpaka asubuhi bila kunisumbua. Hebu ongea haraka mimi nilale zangu.
Lakini ni wiki sasa imepita, hatujafanya chochote mimi na wewe. Mke wangu, nimekumisi. Nahitaji haki yangu. Tafadhali.
Haki. Hivi unajua haki wewe? Haki gani kwanza unaizungumzia?
Si tendo la ndoa mke wangu.
Aha. Tendo la ndoa mke wangu. Kule nje ulikokuwa umeenda kulala, wamekunyima? Au? Kwa hivyo ondoka hapa kwa dharau ukahisi mimi hapa nitakupapatikia nini, nitakushobokea, nitakushikashika, si ndio? Umefeli. Na hapa panaitwa mtakuja. Sawa? Mimi ndo maji, usiponini utanioga au kunifulia.
Mke wangu, mimi sikwenda huko unapofikiria. Ina maana ningeenda huko, sidhani kama ningehitaji kwako tendo. Na imani huko ningemaliza haja zangu zote.
Nitajuaje kama umefika huko vimechacha?
Mke wangu, tuachane na hayo. Mimi kwa mwenzako nimekumisi.
Nisikize nikwambie kitu. Sawa? Usinifanye nikaongea na zile sauti zangu unazozijua wewe nikawaamsha majirani. Naomba ulale, naomba utulie, usinisumbue, nimechoka, naomba nilale.
Sasa kidogo tu mama yangu. Kidogo tu mwenzako nimebanwa.
Halafu nahisi inabidi nikuandikie ratiba pale. Sawa eh? Siku ya kukupa huduma yangu na siku ambayo sikupi. Ukiona pale kuna dash naomba usinisumbue. Sijui tumeelewana vizuri?
Sasa yani mke wangu.
Nini wewe?
Kazini kuna ratiba. Nyumbani ratiba. Hunitendei haki.
Kama unataka haki nenda mahakamani. Kaone. Kaka watoto yatima. Tajua ujui.
Matamu.
Hizo zote ni za kwako. Hautaki kula kama hivyo. Hem, kula taratibu basi.
Leo tu.
Umesikia? Kula taratibu sawa? Zitakukaba. Afu leo sijakununulia maji kabisa. Kula taratibu. Endapo atakapopata matunzo huyo mwanamke, atakuwa ni mwanamke sahihi sana wa kuishi na mimi. Na kwa kuwa nimempenda mimi mwenyewe, nipo tayari kumpambania mpaka atakapokuwa sawa. Sitosikiliza ushauri wa mtu yoyote yule. Nitasikiliza moyo wangu unavyotaka na sio watu wanavyotaka.
Kaka. Bado tumesimama dampo hapa. Twende safari yetu.
Wewe. Nani akwambia uje na cheusi huku? Nani akwambia ubebe hao masoko uje nao huku? We, rafiki yako toka, toka.
Huyu ni rafiki yangu. I love you.
Toka, toka, toka.
Yaani hutaki kufanya hivyo, hutaki kufanya hivyo kabisa.
Mwambie aondoke na nitisha.
Sasa kuna kosa gani alilofanya kwako?
Toka!
Nimekuja kumtambulisha tu kwako. Huyu ndo rafiki yangu wa karibu.
Brown. Ina maana huyu ndo mwanamke ambaye unaomba kila siku nampenda?
Ndiyo, mimi ndo mjumbe wa nyumba 10. Hao ndo wapangaji wangu.
Ndio huyu ambaye nampenda ndugu
Hapana kaka.
Utakulipa kodi nyumba ya babako.
yangu.
Nyumba ya babako.
Sio hivyo.
Mwambie alipe. Hey.
Brown, kwani na wewe umechanganyikiwa ndugu yangu au?
Hayo matusi. Huyu ndo mwanamke ambaye ananipa faraja. Huyu ndo mwanamke.
Ataka unguze nyumba yangu. Ataka unguze nyumba yangu.
Sio hivyo.
Ataka unguze nyumba yangu.
Gege.
Sasa kaka, kama mambo yenyewe ndio mimi naondoka zangu bwana.
Ndio huyu rafiki yangu. Huyu ndo mwanamke ambaye ananipa faraja.
Brown, mbona kama upo serious kaka? Hebu kuwa serious kidogo basi.
Gege, mimi nipo serious. Hapa kwenye nimekuleta unisaidie nimpeleke kwa Amina akamsafishe.
Sawa, nilijua ni msaada, lakini msaada yenyewe kama ndio huu mimi siwezi ndugu yangu.
Ana mimi nafuga majini. Mimi nafuga majini. Mimi nafuga majini. Ana mimi nafuga majini.
Hapana. Azungumzi hivyo, unamuelewa tofauti.
Brown, sikia ndugu yangu. Sawa. Nilikuwa natamani sana nikusaidie. Lakini kama mambo yenyewe ndio haya mimi siwezi, naondoka. Hem, twende bwana Brown, achana na mambo bwana ndugu yangu.
Hapana Gege, utakiwa kufanya hivyo. Huyu lazima akasafishwe na Amina.
Sasa nisikilize. Kama msaada wenyewe ndio huu mimi siwezi kukusaidia chochote hapa.
Sawa.
Naondoka. Na kama rafiki unakufa na ufe leo.
Sawa. Acha ufe. Sawa. Sawa.
Au sio?
Sawa, hii ni shida yangu mimi. Lazima nihangaike nayo mpaka itakapokuwa sawa. Gege, huyu ndo mwanamke ananipa furaha na amani katika moyo wangu. Kwa hiyo kwenye shida zake lazima nipambane naye. Sio chizi kama unavyomfikiria.
Lazima mtaa wote tuchangie vikoba.
Brown. Wewe ni rafiki wangu muda mrefu sana. Yaani ni kama ndugu kwangu. Lakini kwa uchafu huu mimi siwezi kuushika.
Tukikukopesha unakimbia.
Na kama rafiki unakufa na ufe, lakini kushika uchafu mimi siwezi.
Gege, unanivunjia shida.
Futa jina lake huyu, hatumtaki kwenye kikundi. Kwenye kikundi cha kina mama wajawazito hatumtaki.
Gege.
Hatumtaki. Aende huko kwenye kikundi cha mama wajawazito hatumtaki. Kama hawezi kulipa marejesho. Sisi tunajitosheleza 3,000 kila wiki. Ukichelewesha kijumbe riba 200.
Haya bwana, mimi nimekuletea viatu hapa. Sasa leo nimekuja kukuchukua. Nakupeleke sehemu ukasafishwe uwe msafi. Sio inavyokuwa.
Mimi sitakwenda kufanyiwa surgery.
Eh?
Wewe mimi niende nikafanyiwa surgery.
Karibu. Karibu kaka.
Amina, njoo.
Wow, hakika tumeingia kwenye jumba la dhahabu.
Njoo.
Njoo mtukufu Malkia.
Kaka, vitu gani vya ajabu tena hivi nyumbani kwangu?
Njoo basi.
Usijali, huyu ni mke mpya wa mfalme.
Ndugu yangu, unakumbuka before nilikwambia kuwa siku nitakayokuja kumtambulisha wifi yako na siku ambayo nitakayoweza kukuomba lile jambo. Na siku yenyewe imeshafika.
Kaka. Ehe, ni kitu gani iko?
Naomba uchukue wifi yako na uweze kwenda kumuogesha.
Kaka, usiniambie ndio mwanamke unayempenda. Naongea na wewe Brown.
Huyu ndo mwanamke ambaye nampenda. Ndio wifi yako kuanzia sasa.
We. Are you serious? Yaani umemwacha Kendi, mwanamke mzuri, mrembo, anapendeza, kila anapopita mtu lazima amtolee macho. Umeenda kumpenda mkichaa kama huyu.
Mimi sihitaji mwanamke ambaye anapendeza. Na sihitaji mwanamke mzuri. Nampenda mwanamke ambaye anajiheshimu, anaelewa nini maana ya mwanaume, lakini sio Kendi.
Kwa hiyo Brown, Kendi hana maarifa. Kwa hiyo huyu chizi mkichaa ndo ana maarifa.
Tafadhali usimuite chizi. Nakuomba. Usifanye hivyo. Mimi si kakako.
Ndiyo.
Mimi si kakako.
Ndiyo kaka yangu.
Kwa nini hataki kuwepo kwenye shughuli? Lazima awepo, kwa sababu yeye ni kijakazi wetu.
Na wewe tulia, sawa? Tulia. Tupo kwa nyumba za watu hapa. Masuala ya shughuli sio yataenda.
Hili ni jumba la kifalme, hakika linavutia na kupendeza.
Amina. Sawa. Naomba umchukue wifi yako. Tulia.
Anakuchafua bwana.
Amina. Naomba
Anakuchafua sana kushikashika nini kiasi hiko? Mwachie mkono.
Amina. Hujafa hujaumbika. Huyu ni binadamu kama wewe. Mwache basi anichafue.
Hapana.
Ina maana nisikilize kwanza.
Mimi alafu mimi usinifanyishe na mkichaa wako Brown.
Nimekwambia usimuite ukichaa. Sio unanielewa? Kama wewe msafi, haujui mwisho wako na hujui mwanzo wako ulivyokuja hapa duniani. Sio unanielewa? Mchukue wifi yako uende ukamuogeshe awe msafi. Mimi nimeshindwa kumuogesha kwa sababu mimi na yeye ni jinsia tofauti. Shuka.
Mpenzi watazamaji, tunamleta kwenu shangingi wa mtaa.
Brown jamani, hebu toa vichaa wako. Brown mtoe. Brown mtoe huyu bwana.
DJ weka.
Wewe mtoe bwana.
Hizi shida zangu, mshuka. Shuka. Safukuzwa sasa nawe kwa watu. Mimi naomba kwa watu mradi ukaogeshe uwe msafi na unaanza kufanya fujo. Tukifukuzwa huko ndani.
Kwa lazima awe mke wa pili. Mfalme anataka mwanamke mmoja tu.
Sikia, sikia nikwambie. Hakuna habari za mfalme, hakuna habari za nini hapa. Oa, mchukue ukamuogeshe.
Siwezi.
Amina. Tafadhali fanya kwa ajili yangu. Kwa sababu sina ndugu mwingine zaidi yako. Eh? Mimi ningekuwa mtoto wa kike ningeenda kumuogesha huyo, ila ni jinsia tofauti yeye na mimi. Tafadhali fanya kwa ajili yangu. Ang'ati huyu, atishi wala apigi. Usimuogope, ni binadamu kama wewe. Ashumu unaogopa binti yako, ungeshindwa kumuogesha? Au huyu angekuwa mimi ungeshindwa kuniogesha? Fanya basi kama ndugu yako.
Kweli kijumbe. Tumemvumilia sana.
Tafadhali Amina, fanya kwa ajili yangu.
Brown. Uchasema kama angekuwa dada yangu, lakini mimi sio dada yangu. Hivi Brown, kwa mfano mimi akinichenchia huko chooni.
Amina, kwa ajili yangu.
Akinichenchia huko chooni.
Akupiga ang'ati huyu sio kiumbe cha ajabu, ni binadamu kama wewe.
Hapana. Sio kwa akili kama za huyu dada.
Mbona mimi hajanipiga? Mbona mimi hajaning'ata? Sawa. Huyu ni binadamu, muone. Tafadhali.
Lakini Brown, haya ni majaribu.
Sio majaribu.
Haya ni majaribu. Yaani wewe unanijaribu.
Mimi sikujaribu.
Tulia mke mwenzenu.
Amina.
Twende utaenda ukatusubirie pale nje chooni pale kwenye mlango.
Mimi siwezi nikaingia hapo, nenda. Mimi nakuta nimekaa hapa, hawezi akakupiga.
Akinichenchia mimi huko chooni, akinichenchia. Mbona wewe hauna huruma lakini?
Akuchenji. Hawezi kukuchenjia.
Ona anapotisha, mwangalie.
Atishi yule. Yuko unashindwa kunielewa. Ina maana mimi kaka unashindwa kuniamini?
Ukisikia kelele uje.
Nakuja. Nenda.
Ukisikia kelele uje.
Nenda, nakuja.
Na hiyo nguo utailipa nayo mbwa.
Sawa.
Kaka. Brown.
Eh?
Mtu wako yuko tayari.
Yuko wapi?
Surprise.
Amina. Ina maana huyu ndio ulioongea naye ndani?
Ndiyo kaka, yaani kanifanyia fujo huko chooni. Kidogo nikimbie.
Hapana. Mimi naamini kuna kamchezo unanichezea.
Hapana kaka, ni yeye, kwani mwenyewe umuone?
Ngoja nika.
Wewe usiamshe tu amelala huko. Ajui kuna mama wajawazito kule. Haya. Wanawake na maendeleo.
Kwa sababu huyu mwanamke ni mrembo sana.
Unipe hongera zangu na mimi.
Samahani kwa maswali nitakayotaka kukuuliza.
Usijali, bila samani.
Kwa sababu niliongea na daktari akasema ugonjwa wa kuzaliwa nao. Sijajua shida ni nini. Na vipi kuhusu historia ya maisha yako? Unaweza ukaniambia? Tafadhali lakini.
Umenitonesha kidonda changu Brown. Mimi kwa sasa hivi sina wazazi. Ngoja nikusimulie tu kiufupi. Mimi nilikuwa naishi na wazazi wangu na familia yetu ilikuwa yenye upendo, furaha na amani. Tulikuwa tunapendana sana. Lakini hii siku sitokuja kuisahau maisha yangu yote mpaka naingia kaburini. Kwa sababu ndio siku ambayo furaha yangu ilikatika kwenye maisha yangu. Kuna siku nilitoka nyumbani, niliwaaga wazazi wangu, wakanipa baraka zote na mama yangu akanisisitiza kuwa niwe makini sana ninapoenda. Tena akaniahidi nitakaporudi nitakuta ameniandalia chakula kizuri sana, na hata baba pia. Lakini wakati narudi nyumbani nilikuta nyumba yetu ipo kimya sana, na mlango wa nyumba yetu ulikuwa upo wazi. Nikaingia, nikaita baba, mama, hakuna aliyeniitika. Nikaamua kwenda chumbani kwangu, nikatoka nikarudi jikoni, huku nikiendelea kuita ili si labda watakuwa wametoka. Lakini wakati nafika jikoni niliona matone ya damu chini. Yalinishtua. Nilikuta wazazi wangu wamechinjwa kama kuku. Nikaanza kupiga mayowe na kutoamini ninachokiona. Lakini ghafla tu nikashangaa napigwa na kitu kizito kichwani. Baada ya hapo hakuna ninachokikumbuka.
Pole sana Loveness. Na samahani sana kukumbusha machungu. Sikujua kama chochote kilitokea ndani ya maisha yako. Lakini mimi nilikukuta wewe ukiwa chizi, jalalani, ukiwa utamaniki.
Chizi? Unamaanisha nini? Mbona sikuelewi?
Nilivyoona hivyo, nikaamua nizidi kufuatilia maisha yako, nijue nini chanzo. Na ndio maana nikakufuatilia huku na huku, nikakupata, nikakupeleka kwa daktari, na mpaka leo hii Loveness umesimama. Na mimi nilijua tu kuna sababu itakuwa imejificha, lakini pole sana kwa kila kitu kilichokukuta.
Asante sana Brown. Nashukuru kwa moyo wako wenye huruma.
Ila Loveness, nilisubiria ukae sawa ili mradi nikwambie ukweli wa moyo wangu. Kabla ya kukwambia ukweli wa moyo wangu, nikupe sifa zako ambazo Mungu amekujalia.
Wewe ni mwanamke mzuri sana. Una kila sifa ya kuitwa mwanamke. Uzuri wako, mazingira yako uliokuwa nayo yalifanya moyo wangu na akili yangu na hisia zangu zote zife juu yako. Loveness, nisizunguke sana, niseme tu kweli wa moyo wangu. Nakupenda. Nakupenda sana Loveness. Na nimefanya haya yote ili mradi niwe karibu na wewe. Na sihitaji kukuficha, sihitaji kukudanganya, na sihitaji kukuchezea. Mama wangu, nakupenda. Nakupenda Loveness.
Wow. Endeleeni. Kumbatianeni. Pigeni na mabusu kabisa. Brown, hiki ndio kitu ambacho kimekufanya usirudi nyumbani kwako, si ndio? Huyu mwanamke ni nani? Naomba majibu yangu ninayokuuliza Brown. Huyu mwanamke ni nani? Mnafanya nini hapa?
Brown, kwani huyu ni nani?
Nini? Brown, mjibu. Haunijui.
Wewe ni nani? Na unaniliuza. Wewe ni nani? Na unaniuliza hivyo kama nani?
Amina!
Amina wa nini?
Wifi!
Wewe nisikilize mpumbavu mkubwa wewe. Funga mdomo wako. Acha kuongea upumbavu wako. Takataka mkubwa wewe. Shetani wa mguu mmoja.
Mimi.
Nani sasa?
Kendi mimi hapa. Mke wako Brown.
Nani? Wewe mke wa nani? Nisikilize nikwambie wewe takataka mshenzi uliokosa heshima kwa wanaume.
Nakusikiliza.
Sawa. Kwanza bora hata ulivyojileta hapa. Si unanielewa? Yaani kule ulipotoka hakuna kurudi tena. Kama mabegi yako na zile matakataka yako, madambula dambula yako yale, yatakufuata nyumbani kwenu.
Mimi. Brown, usijizime data, usijisahaulishe. Huyu mwanamke ni nani na kwa nini unamkumbatia?
Ni mwanamke wangu.
Dada, huyu ni mume wa mtu.
Mke wa nani? Mke wa nani? Mke wa nani wewe?
What?
Nisikilize nikwambie Kendi. Kitu ambacho nilichokosea kwako, nilikosea kuoa. Loveness, huyu ndo mwanamke alifanya mimi nichukie wanawake. Nilimuoa, nilimthamini, nilimjali, nilimpa kila kitu, ila akaniona mimi mjinga, mpumbavu. Alinifanya kama mwanamke wake. Wakati thamani yote mwanaume alipoteza huyu mwanamke. Nisikilize sasa Kendi, nikwambie kitu, hamna haja ya kukuficha tena. Wewe sio mke wangu, nimekupa talaka tatu. Kendi sio mke wangu, talaka tatu.
Brown, kumbe ndio maana siku hizi unakuja sana kwa dada yako, ruti zimekuwa nyingi kwa sababu anakutafutia malaya, mnakaa hapa nje mnapiga story, mnachumu, mnakisi, si ndio?
Funga mdomo wako.
Sifungi kwamba mimi hapa ni mke wako kwa ajili ya malaya huyo hapa ndo unanikataa leo.
Unasemaje? Nani huyu?
Ndio, ni malaya tu. Brown, unadiriki kunikaba mimi kwa ajili ya huyu mwanamke?
Isha kusema malaya. Huyu ndo mwanamke ambaye nitaenda kufunga naye ndoa. Sio malaya kama wewe ulioshindwa kumheshimu mwanaume wako. Pumbavu mkubwa wewe. Subiria masambula sambula yako. Tondoke. Chenzi mkubwa. Wewe.
Brown. Mimi nimekuja tuyaweke sawa turudi nyumbani mume wangu.